Yes, yo Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Na leo ni Jumatatu ya tarehe 13 mwezi Juni ya mwaka 2022. Ebane, leo kuna business battle kutoka hapa Thejinnaz platform. Tutaangazia kuhusiana na experience ambayo ameipata Peter Msechu kuhusiana na mzazi mwenzake alivyokuwa mjamzito. Unajua kuna tabia nyingi sana za mama wajawazito ambazo huwa zinajitokeza hasa tu pale anapokuwa mjamzito. Kama na wewe umewahi kukutana na chochote ambacho kilikufanya uhisi kweli hii mimba imenipelekesha mbaba, unaweza ukashare experience, au kama ni mdada unaweza ukatambia bana, mimba yangu fulani ilimtesa sana baba fulani, au mimba yangu fulani ilimpenda sana mtu fulani. Haya ni ya kwake Peter Msechu, moja kati ya mtu ambaye anapambana sana kutokea Bongo Star Search mpaka leo tunamuona anajipenyeza penyeza taratibu kwenye serikali na vitu vingine kama hivyo. Pia ana Msechu Bendi, anapambana huku na kule kwenye maharusi na vitu vingine kama hivyo. Huko ni sehemu sahihi sana alikochagua. Hata pia msanii mwingine ambaye tunatamani kumuona akiwa na bendi yake aachane kabisa na majukwaa na vitu vingine kama hivyo, Adil na band ni Linex Sande Mjeda, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuimba kwenye maharusi. Sisi tunampa mchongo, kama upo karibu naye unaweza ukamfikishia na vitu vingine kama hivyo. Sauti yake ipo huko, au kuwafanya watu wainuke, kuwatia watu moyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Sande Mjeda anatakiwa akae huko, lakini hii ni experience aliyoshare Peter Msechu. Tunakuambia ameshare vitu 6 ambavyo mwanamke wake aliviomba kwa ndani ya muda mchache akiwa ni mjamzito, au sio bana? Ameandika yafuatayo kupitia page yake ya Instagram. Haki ya nani, hii siku nilikoma jamani, ila mimba ni kitu cha kushangaza sana. Haki ya nani, akacheka. Mtu siku moja ndani ya dakika 9 ameomba vitu 6 kwa mkupuo na vyote amekula vimeisha. Kwanza picha linaanza akiwa amekaa juu ya kiti kile cha blue pembeni. Namba 1, aliomba soda ya Fanta baridi sana, akaletewa, akaifungua kwa meno, akaizabua yote mwe moja. Peter Msechu akacheka pia, akaenda namba 2, akasema Fanta ime sukari, sio tamu sana kama za zamani, niletee Apple Punch ndio ina sukari ya ukweli. Nikaleta, akaifuta yote, akatoka juu ya kiti akalala chini. Namba 3, akaniambia hii Fanta na Apple Punch nimekula tumboni, nasikia haya makampuni ya vinywaji yanashindana, nipe maji nichanganye kwa pamoja. Akaletewa maji akayazibua yote, nikajua amemaliza. Dakika moja mbele akapiga chafya 2, akanigeukia. Namba 4, akasema nina hamu sana na zile biskuti bibi, yani sijazila toka nilivyomaliza darasa la 7. Nikajiuliza, mtu amemaliza darasa la 7, ameingia sekondari mpaka chuo kikuu, leo ndio anamisi biskuti. Nikazitafuta kwa kweli nikazikosa, nikamletea hizi za kawaida. Akakasirika sana, akasema anataka zile za biskuti za bibi. Nikamwambia mke wangu zile hakuna, ikabidi niwe mkali. Akasema basi nakula hizi hizi. Akazichana zote, akazipiga, akamaliza. Namba 5, si akasema biskuti zimemchafua mdomo, nimtafutie pipi za kusafisha ulimi. Nikatuma mtu dukani akaleta pipi 2. We, akasema niletee pakti nzima. Akaletewa, akazichana zote, akawa anazila kama karanga. Ikabidi tu niondoke niende zangu, maana nishachoka. Sijafika mbali akaniomba 5,000 akanunue vitumbua. Hiyo ndio namba 6. Hapo ndo nikachanganyikiwa, nikazimia. Mama Roro akamtagi pale mtu wake, sirudi tena, haya mateso ya watoto watatu wananitosha, unikome. Hayo ni maneno yake Peter Msechu akiwa anaelezea experience yake kwa kile ambacho kilimtokea mtu wake au mke wake. Hayo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemkuta Peter Msechu. Na imani nawe una experience yako ambayo umekutana nayo kipindi mtu wako ana mimba au wewe mwenyewe ukiwa una ujauzito. Umeona, unaweza ukatuambia hapo kupitia comment hapo chini, umewahi kukutana na kitu gani mtu wako alivyokuwa mjamzito, au umewahi kushuhudia kitu gani kwa rafiki yako, ndugu yako au mtu yoyote ambaye umewahi kukutana na anapitia kukurukakala kama alizopitia Peter Msechu kwenye Ujauzito wa mtoto wake wa tatu? Niambie kupitia hapo chini. Naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Lakini pia tuko na huduma za Alvade Lamani kwa uhitaji wa ramani za majengo za kisasa kabisa na usimamizi wa majengo. Unaweza ukatucheki kwa namba yetu ya simu ni 0653 28 38 90. Bane, mpaka wakati mwingine tena. Wakati mwingine.